Na hali watu hawajui kama ni pombe haramu ama ni pombe iko sawa. Ukiangalia kwa leseni tunaona kaunti wanaipatia leseni kubwa ili kuona kwamba sasa watu wengi hapa pwani wanaweza kuibugia sana, wanaweza kuibugiwa sana mnazi, lakini kwenu uko wapi? Uko kwa pombe haramu, upo sawa ama una madhari makubwa? Manake bado watu wanalewa chakari wakianguka kwenye.
Mimi nataka kusema hivi kwamba mnazi sio pombe haramu. Mnazi si pombe haramu, na pombe haramu ambazo zimeharamishwa ni pombe zile ambazo zinatengenezwa. Unaona, juzi kulikuwa na judgment kuhusu Muratina na jaji akasema Muratina sio haramu. Na mnazi pia nafikiria kuna sheria ile ilikuwa ya Coast Development Authority wakati ule marehemu Karisa Maitha alileta sheria ndani ya bunge na mnazi ukahalalishwa na sheria. Na mnazi katika zile pombe ambazo ziko, mnazi is a natural wine, na being a natural wine also it has cultural underpinnings. Ya mnazi ukitaka kuoa ama mtoto wako anaolewa ama nini, hiyo yote it also has a traditional religious connotation katika hiyo mnazi. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba mnazi sio pombe haramu. Mimi mwenyewe John, mimi sijakunywa mnazi hata siku moja, na niko na sababu zangu kwa nini mimi sitashiriki kunywa mnazi, na niko na sababu zangu.
Ala.
Lakini hata kama mnazi sio pombe haramu, lakini excessive consumption ya kileo chochote kile can be dangerous, can be dangerous, kwa sababu hata hizi whisky hizi ziko huko.
Bado watu wanaanguka kwenye
Hata wewe whisky ukilewa, hata kama wewe ni mlevi wa whisky na mlevi wa mnazi, bora ukilewa unaweza fanya yale mambo ambayo yule amelewa mnazi atafanya. So any excessive consumption of alcohol is dangerous and it is not good for your health, but also not good for society. Shida sasa ambayo iko katika mnazi ni kwamba it is cheap and easily available. Hapo ndio inakuwa shida, kwa sababu wewe ukiwa na shilingi 100 kwa mfuko,
hivyo vidude kama tano hivyo,
ehe, sasa mwanzo unafikiria sasa hiki kileo, mwanzo ukifika pale una marafiki, una nini, utapata chupa yako, utakaa.
chupa nzima na chupa zako
Mostly inakuwa unaweka niende ninunue chakula ama niende ninunue mnazi. Sasa mnazi mwanzo utaenda utakunywa na marafiki, iko na raha yake, utapata sherehe pale. Ukienda kununua chakula utakula peke yako. So many people will choose waende wakunywe mnazi. Watu wetu wengi wanakunywa mnazi kama hata wako na njaa, hawajakula. Na ile pesa yote akifika pale kwa Mangwe atatumia ile pesa yote pale, hata ataacha familia. Now the more mnazi you drink, mimi najua pia mnazi iko addictive, iko addictive. Na if you have a drink that is addictive, it is a dangerous drink. It is a dangerous drink. So mimi huwa nasema hivi, we must regulate. Kama vile zamani, unajua sisi tulipokuwa tunakuwa tuko wadogo, kulikuwa kuna clubs. Ikifika saa 10 inafunguliwa, ikifika saa 3 usiku imefungwa.
Imefungwa. Kwa hivyo Mangwe sasa zafaa kupewa hivyo.
Sasa unajua ile tena there were decent places. Kama pale kwetu nimekuwa pale Dabaso kulikuwa na club pale trading center. Kulikuwa na club imejengwa kabisa vizuri, iko na room, kama ni vijana watakunywa hapa, wazee watakunywa hapa, wakina mama watakunywa hapa. Lakini mnazi wote wale wachuzi wote wataleta pale. Hautanywewe all over the place. It was one central place. Wewe si unapenda kunywa mnazi? Hautaenda huko kwa shamba ama kwa nini, unakunywa pale kwa club. Na ulikuwa unajua fulani ameingia kwa club, kama vile watu wanaingia bar, unakunywa vizuri mnazi wako, unamaliza, unaenda nyumbani. Regulated.